Vijana wengi wamehimizwa kuchochea talanta zao ili kupunguza kiwango kikubwa cha umaskini, kwani asilimia kubwa ya vijana hawana ajira, wengi wao wakilazimika kujiingiza kwenye utumizi wa madawa ya kulevya na kufanya uhalifu. Kulingana na waziri wa michezo, utalii na jinsia Stanley Kirui, serikali imetenga bajeti ili kuhakikisha wamekuza talanta miongoni mwa vijana, licha ya changamoto ya wengi wao kutotilia mkazo ili wanufaike.
Mihadarati haswa pia imechangia pakubwa, kwa sababu unapata vijana wengi huwa wanafifia mapema kwa sababu hawana ile patience. Unajua, for talent growth, ukiona waimbaji maarufu ama watu ambao ni maarufu kwa matters talent walianza muda wa kitambo sana na wamekuwa na ile patience na persistence, lakini sasa wengi huwa wanakosa ile patience along the way, wana give up, alafu wanaona the only solution kwa sababu ya depression na stress, vitu kama hizo, wanaanza kujiinvolve na matters drug, na at the end of the day inakuja kukill some of the aspirations ambao walikuwa nayo katika matters talent.
Once the county and the national government wakikuja pamoja na kushirikiana na watu wenye hisia na upendo ya kukuza talanta kwa vijana, then we are good to go as a country.
Wakizungumza kwenye tamasha la Talanta Creative Awards ambayo hufanyika kila mwaka, ambapo washindi mbalimbali hutuzwa taji mbalimbali baada ya kupigiwa kura mtandaoni. Kulingana na mwanzilishi wa tamasha hilo Isaiah Oyugi, lengo na madhumuni ya tamasha hilo ni kukuza talanta ambazo hazijulikani mashinani na kuwapatia motisha wengi kuchochea pasi kukata tamaa.
We don't give up. We try again. Try again next year, try harder. Let this become an inspiration. Kama ulijaribu kitu na haikikufanyikiwa, usikate tamaa. Anza tena, fanya tena, kuna wakati wako unakuja. Pia kuna kuwa na timing ya kila kitu. Unaweza kuwa umejaribu sana kwa uwezo wako, lakini muda huu haukukuwa wako. Na ukijua hivyo unaweza ukajua ya kwamba muda wako pia utakuja. Kwa hivyo wasikate tamaa, waanze tena, waendelee kujikaza.
Hata hivyo, mashirika mbalimbali pamoja na serikali wameombwa kushirikiana ili kusaidia vijana ambao ni tegemeo katika siku zijazo. George Njoroge, K24, Trans-Nzoia.